Kuna dada mmoja nilienda kwenye mkoa mmoja, akaniambia, mwalimu, nina mchumba miaka mingi, karibu 5 6. Kila siku atasema karibu tutaenda kwa wazazi, karibu tutaenda kwa wazazi, hatuendi. Sasa amehamia mji mwingine, ndio kanyamaza kabisa. Sasa mimi sijui. Sasa wengine wanakuja na wakatalia. Maana sasa huyu nilishamkubalia kiuchumba. Nikaambia unatakaje? Sasa Mungu anisaidie, aniamulie. Nikamwambia uko tayari kupokea jibu? Akaniambia una maana gani? Nikamwambia Mungu anaweza akakwambia huyu si wa kwako, achana naye, uko tayari kumwacha? Akanyamaza kimya. Alafu mwishoni akasema lakini maadamu Mungu atakuwa amesema, sasa huyu hata kama ni wa kwangu amenyamaza sasa muda wote na nichelewesha tu. Nikamwambia okay, tuombe. Tukaomba. Mungu, ninaomba mfuatilie huyu mtu. Nikataja jina lake, mahali aliko. Maana hata alikuwa hajulikani yuko wapi, aje ameacha, amehamia huko, hamwambii tena mwenzake. Nikamwambia Mungu mfuatilie, asimwache mwenzake kwenye shida ya kujua anaendaje. Kile ulichoamua kwa ajili yao weka ndani ya yule kijana, awe na ujasiri. Basi nikaondoka. Baada ya miezi miwili nikatafuta na yule msichana, anasema nimeletewa barua. Oh, anasemaje? Anasema anaomba msamaha kwa kunichelewesha sana, lakini amepata msichana mwingine, harusi itakuwa tarehe fulani. Nikamuuliza vipi? Akasema nimeumia sana. Nikamwambia si nilikwambia lakini. Sasa nikamwambia tupeleke hayo maumivu kwa Bwana akuponye. Huyu sio wa kwako, akuponye. Alafu aje wa kwako. Kwa tukaomba tena, Mungu mponye hayo maumivu aliyopata wakati bandage inatoka kwenye kidonda. Naomba mpe wa kwake. Baada ya miezi kama 5 akaniandikia, mwalimu nimepata. Nikamwambia, oh, una uhakika ni yeye? Akasema nina uhakika lakini hana hela bwana. Shida hana. Nikamwambia hatukuomba hela, tuliomba mwanaume wa kuoa. We hela imetoka wapi? Kwa hiyo sasa nikamwambia ndio maana Biblia inasema Mungu akawabariki, akawaambia zaeni, mnatakiwa kuwa productive, mtengeneze pesa pamoja, mtakuwa pamoja na mtaona hizo gharama zake. Wewe unaomba mwanaume alafu unasubiri hela. Wokovu una faida tukiwa hapa duniani. Una faida. Na faida mojawapo ni kukusaidia huku ndani kufanya maamuzi yako. Ukitanguliza kitu cha kiroho zaidi, kitu cha kiimani zaidi kuliko kitu cha kupendana. Swala la nje ni la kwako, swala la ndani ni la Mungu. Unataka mrefu, unataka mfupi, hilo ni la kwako. Unataka mweupe, unataka mweusi kama mimi, hilo ni la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akimsumbui kwamba huyu ni mrefu au ni mfupi. Akimsumbui. Mungu kinamsumbua anayekupa. Moyoni yukoje? Rohoni yukoje? Mnaweza mkatembea pamoja, mnaweza mkasimamia makusudi yenu pamoja, mnaweza mkachukuliana katika yale mapungufu ambayo yako hapo, na ukaweza ukayafunika yasiwe mtaji kwa ajili ya kuvuruga tena maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kuomba hapa. Tutakwenda kuomba hapa. Chochote kile ambacho kimekaa mbele yako, kama ni msichana kinakuzuia kuolewa, kiweze kuondoka. Sema amen kama unakubali. Unasema tu amen, lakini kinaweza kuvunja urafiki na boyfriend wako. Okay, kama umenielewa sema amen.